Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tambo za Iddi Pialali lakini pia tambo za Mfaume Mfaume kwa sasa zimefika mbali zaidi baada ya wakali hawa wawili kupishana pishana kwenye rematch yao ambayo kila mmoja ana hamu ya kuweza kumchapa mwenzie. Tunakumbuka siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi ya kusema kwamba Mfaume Mfaume atapanda ulingoni dhidi ya bondia Iddi Pialali, na mwisho wa siku lile pambano likawa limeyeyuka katika mazingira ya kutatanisha, japo mkataba wao ambao walifunga siku za nyuma ulikuwa chini ya Puff Promotion na pambano lilipangwa kupigwa mwezi wa 9 mwaka huu 2023, na kwenye mkataba wao waliweza kusaini ya kwamba watazichapa mpaka mmoja akubali kwamba huyu ni mkali zaidi ya mwenzie, na kama itashindikana kauli hiyo kuwepo basi mpaka mmoja afie ulingoni. Sasa kwenye usiku wa Twaha Kassim Kiduku ndiko ambako waliweza kukutana wakali hawa na kutupiana maneno ya hapa na pale. Mfaume Mfaume aliweza kumsindikiza Oscar Richard, ni bondia wake kutoka pale Knuckles Game, lakini pia Iddi Pialali naye aliweza kumsindikiza bondia wake ambaye tunaweza kusema ni mdogo wake Joseph Magwisia, yeye anatoka kambi ya Iddi Pialali pale Manzese. Kwa hiyo Manzese na Mabibo kama unafahamu wana uhasama huo kwenye mchezo wa masumbwi, na ndiko ambako tambo zinaendelea kulindima kati ya wakali hawa wawili. Nadhani mimi kwa upande wangu wakikutana sasa huu ubishi utaisha. Iddi Pialali alipopata nafasi ya kuweza kumzungumzia Mfaume Mfaume, alisema kwamba Mfaume Mfaume ni mtu ambaye anamkimbia na kumuogopa siku zote, na huyu sio mapafu ya mbwa tena. Akawa ameweka na utani akasema kwamba kwa sasa Mfaume Mfaume ni mapafu ya kuku, na akafika mbali zaidi akasema kwamba kama ana uwezo Mfaume Mfaume basi akubali kukutana na Iddi Pialali. Baada ya hapo, waandishi wa habari kama kawaida, wakati wamepata nafasi ya kuzungumza na Mfaume Mfaume, naye akaulizwa kuhusiana na tambo za naye akawa ameulizwa kuhusiana na pambano lake dhidi ya Iddi Pialali, akasema kwamba kwa sasa Iddi Pialali kiwango chake kimeshuka, yeye haoni kama kuna haja ya kukutana na Iddi Pialali. Akasema Mfaume akafika mbali zaidi akasema kwamba kama Iddi Pialali anataka kucheza naye basi akubali kusaini mkataba ambao Mfaume atakuwa peke yake na Iddi Pialali atafute mtu wa kumsaidia ambaye ni mdogo wake Joseph Magwisia. Kwa hiyo fight ya Iddi Pialali dhidi ya Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume atakuwa mmoja, Iddi Pialali atakuwa na usaidizi. Kwa hiyo Mfaume Mfaume yuko radhi kupanda ulingoni na mabondia wawili wakimshambulia. Kwa hiyo kama Iddi Pialali anataka kucheza na Mfaume Mfaume, basi Iddi Pialali akubali kusaini mkataba ambao utampa nafasi ya kushirikiana na Joseph Magwisia. Mfaume Mfaume anataka kupambana na watu wawili. Yes. Kutoka timu ya Knuckles Gang ambayo inasimamiwa na Mfaume Mfaume katika pambano la Twaha Kassim Kiduku pale Ubungo Plaza Dar es Salaam, tuliweza kumshuhudia bondia Oscar Richard, unaweza kumuita Oscar Richard Duge. Yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Sabelo Ngebinyana, bondia kutoka Afrika Kusini, na mwisho wa siku akawa ameandika historia ya kumchapa Sabelo Ngebinyana, ambaye Sabelo Ngebinyana katika ardhi ya Tanzania alirudi kwa mara ya pili baada ya kukutana siku za nyuma na Ton Rashid. Kwa hiyo Oscar Richard aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Sabelo Ngebinyana. Huyu Oscar anatoka Knuckles Gym. Lakini bondia kutoka pale Manzese ambaye yuko chini ya Iddi Pialali, namzungumzia Joseph Magwisia, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Tanga, namzungumzia Jacob Maganga, na mwisho wa mchezo tukawa tumemshuhudia Jacob Maganga akipokea kichapo kutoka kwa Joseph Magwisia. Kwa hiyo Iddi Pialali bondia wake alishinda, lakini pia Mfaume Mfaume bondia wake Oscar Richard naye alipata matokeo ya ushindi. Na ndio hapo sasa wakapata nafasi ya kuweza kutupiana vijembe hivyo vya ushindi. Je, kwa upande wako unadhani Mfaume Mfaume ana uwezo wa kupanda ulingoni kupigana na mabondia wawili, yani Iddi Pialali awe na Joseph Magwisia wakiwa wanamshambulia Mfaume Mfaume, au Mfaume Mfaume ndio ametumia kauli hiyo kuendelea kumkwepa Iddi Pialali? Tukutane hapo kwenye comment.
Mfaume Mfaume alikuwa anaonekana kama anafurahi hivi pambano lilivyokuwa linaendelea, Alingwando akipigwa. Unadhani hii ni mmemkomesha?
Yule mfaume, yule sio mfaume, yule mapafu ya kuku.
Hiyo ni bondia mapafu ya kuku kwa sababu ni bondia kabaki maneno sio vitendo. Maneno sasa hivi maneno mengi Mfaume, vitendo hana. Na mbona hata game yangu mimi ananikimbia kila siku, ikifika wakati anakimbia. Kwa hiyo bondia wa maneno sio bondia wa vitendo. Kwa hiyo alikuwa anaomba mabaya bondia tu apigwe ili wajione hao Knuckles wapo juu. Lakini Manzese ndo kila kitu. Manzese ni kubwa, ina mabondia wakubwa. Pialali mzizi wa Manzese, Mwakyembe mzizi wa Manzese, Alingwando mzizi, na kuna mabondia wakali Manzese. Kwa hiyo Mabibo sijione kama ndo kila kitu. Manzese ndo kila kitu na mabondia wote wakubwa ndio Manzese. Kwa hiyo
Unadhani ujio wa watu kama akina Alingwando kwenye timu yenu unaenda kuua timu Knuckles?
kama kawaida tunaiua Mabibo. Yaani Knuckles tunaiua kwa sababu tayari kuna vipaji vizuri jimu yetu. Masaa yote machampioni tupo gym pale. Kwa hiyo wanaochipukia lazima wafanye vizuri kama kaka zao kina Pialali kina Mwakyembe. Lazima wafanye vizuri madogo janja.
Mwakyembe, mambo vipi?
Safi brother, mambo shwari kabisa.
Wema. Kimya uonekane kaka.
Pialali ni bondia wa kawaida sana hata kwa Oscar Malizi. Umeona bwana maana.
Lakini anasema wewe unamkimbia.
Oya, Mfaume weka. Weka tena. Weka baba. Oscar weka. Nakozi weka. Oya, timu Nakozi, Pialali sio bondia.
Mfaume. Wakati pambano la kuna moja pambano wakati inaendelea, ule bondia aliyeshinda alikufuata sehemu ambayo ulikaa na akakuoneshea kidole, kwa maana akasema anahitaji kucheza na Mfaume. Ulicheka, ukatabasamu. Nini ambacho kilikuwa kwenye akili yako na unaenda kumwambia?
Meja Sheikh Semunyo alishawahi kufanya mawasiliano na mimi pamoja na uongozi wa timu yangu. Nilichomwambia kwamba ukitaka nicheze na mabondia kwa sababu wote timu moja, Pialali na Maigwisa. Maigwisa ndio yule ambaye alompiga Jacob Maganga. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali mpaka mkataba uwe mmoja, lakini kipengele kio kinasema mimi nitakuwa peke yangu, Pialali na Maigwisa wawili. Kwa hiyo mmoja kwa wawili. Hapo wawili, mimi peke yangu.
Kwa yani wao wapande ulingoni wawili.
Kwa sababu hamna mabondia. Pialali sio bondia, Maigwisa sio bondia.
Kwa nini alikufuata wewe?
Sasa unajua kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ili mradi upande ngazi lazima ucheze na mtu ambaye star, mtu mwenye jina, mtu acheza ngumi nzuri. Wewe huwezi kupata jina kama usipocheza na Mfaume. Kwa maana nakuta mimi sichezi mara kwa mara, natumia akili. Kwa muda wote, saa yote, Pialali na wewe si Magwisa, si Pialali, muda wote, wawili kwa mmoja basi.
Wanasema kwenu hakuna ngumi, kuna maneno zaidi. Hizi ni kauli zao wanazungumza.
Hizi tulizocheza hapa ni mdako au kombolela?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.